Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Ghasia na maandamano zinaendelea kuizonga Marekani huku Rais Trump akitishia kuagiza jeshi kuingilia kati. Hofu ya uwezo wa Yemen kukabiliana na virusi vya korona, wakati Umoja wa Mataifa ukionya kuwa mashirika ya misaada yamezidiwa sasa hivi. Na tunatathmini namna uchumi utakavyoathirika mwaka huu na hata muda mrefu baada ya maambukizi ya korona kupungua. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Tukitupia macho yaliyojiri katika janga la korona, Benki ya Dunia imeonya kuwa nchi zinazoendelea huenda zikaathirika kwa muda mrefu na janga hili, na hii ni juu ya athari kubwa za muda mfupi za kiafya na kiuchumi. Katika taarifa yake, Benki ya Dunia imesema janga hili linaweza kulemaza uwekezaji na kuteteresha biashara ya kimataifa, kitu ambacho benki hiyo imesema kinaweza kuharibu matarajio ya ukuaji wa nchi hizo. Benki ya Dunia imeelezea athari za kiafya kuwa mbaya zaidi katika uchumi wa dunia katika kipindi cha karne moja. Taarifa hiyo inasema athari ya muda mrefu inaweza kuwepo kwa nchi zinazoendelea kwa sababu ya kutibuka kwa mifumo ya kimataifa ya usambazaji. Benki hiyo pia imeongeza kusema hali hii huenda ikaacha kovu kubwa na la kudumu kiuchumi kuliko mdororo wa kiuchumi wa kawaida. Lakini huku mataifa mengine yakilegeza vikwazo, idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka duniani. Ripoti ya hivi punde imethibitisha kuwa watu weusi wenye asili ya Asia na jamii ya walio wachache nchini Uingereza wako kwenye hatari zaidi ya kufariki dunia kutokana na COVID-19. Tathmini ya idara ya afya ya umma eneo la England imelinganisha hatari ya virusi na matokeo yake miongoni mwa jamii mbalimbali. Waziri wa afya Matt Hancock amesema utafiti huo utafanyiwa tathmini zaidi. Na sasa tutazame takwimu za maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona. Duniani kote kuna zaidi ya watu milioni 6.2 walioambukizwa huku watu takriban 375,000 wakifariki dunia. Marekani ina idadi kubwa ya wagonjwa zaidi ya watu milioni 1.8. Barani Afrika zaidi ya wagonjwa 150,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo. Afrika Kusini ina idadi kubwa ya wagonjwa ambao ni zaidi ya 34,000. Wakati idadi ya maambukizi na vifo ikiongezeka, athari kamili ya kiuchumi kutokana na virusi hivi bado haijulikani bayana. Rais wa Uganda amesema nchi hiyo itapoteza zaidi ya dola bilioni 1.5 kwa mwaka, ikiwa ni mapato ya utalii ambayo ni moja ya nguzo za uchumi wa nchi hiyo. Yoweri Museveni pia ameakhirisha kwa mwezi mmoja mipango iliyokuwepo ya kufungua shule kwa wanafunzi wa mwaka wa mwisho kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19. Sasa inafahamika kuwa Marekani haijawahi kushuhudia vurugu za kibaguzi kwa kiwango kikubwa kama hivi tangu miaka ile ya mwisho mwisho ya miaka ya 60 baada ya mauaji ya Martin Luther King. Mazingira yaliyosababisha kufariki kwa George Floyd, jazba na hamasa kubwa iliyofuatia kwa mara nyingine imeonyesha tena jinsi gani mamilioni wa Marekani weusi walivyokuwa hawana imani na polisi. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Inaelekea maneno hali ya dharura hayatoshelezi kuelezea kile kinachoendelea Marekani hivi sasa. Machafuko ya ubaguzi wa rangi ya aina hii hajawahi kushuhudiwa tangu wakati ule wa mauaji ya Martin Luther King mwaka 68. Ikiwa tutatoa picha hizi nyeusi na nyeupe, basi tutaona ni kama zile za miaka 60. Ule ulikuwa ni muongo wa harakati za ukombozi ambao ulifanikiwa kumpatia haki sawa mtu mweusi. Vuguvugu la kutetea haki za raia limewasilisha sheria iliyomaliza ubaguzi wa rangi na kuwapa Marekani weusi haki ya kupiga kura. Lakini kulikuwa na kazi ambayo haijamalizwa: ukatili wa polisi. Jambo hili limekuwa vigumu sana kulipigania kisheria.
The racism is a sore that has been festering over and over and over again.
Ubaguzi ni kidonda ambacho kimekuwa kikitunga usaha mara kwa mara.
And it's like when the sore is about to heal, the wound is reopened again by incidents like this.
Ni kama vile kikitaka kupona, jeraha hutoneshwa tena na matukio kama haya, na inakubidi uanze tena upya. Swala ni je, watu watavumilia mpaka lini?
And you have to start all over again. And the question is, how much can people take?
Wengi walitarajia kuwa kuchaguliwa kwa rais wa kwanza mweusi nchini Marekani kutabadilisha mambo na kurekebisha hali ya ubaguzi. Lakini Barack Obama kamwe hakutaka utawala wake utambulike kwa sababu ya rangi ya ngozi yake.
This American carnage stops right here and stops right now.
Maangamizi haya ya Marekani yaishie hapa sasa hivi.
Yeye akafuatwa na Donald Trump ambaye kunyanyuka kwake kisiasa ulianza pale alipobishana kama kweli Barack Obama amezaliwa Marekani. Hii ni shutuma isiyo na msingi wowote. Kuna sababu nyingi zinazoelezea ushindi wake mwaka 2016. Ubaguzi wa misingi ya rangi ni jambo la kawaida Marekani. Kwa hivyo tunachoshuhudia hivi sasa siyo jambo jipya, bali mwendelezo wa jamii ambayo imesambaratika tangu zamani. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umeelezea kwamba makundi makubwa mawili ambayo yanazozana yamekubali kuanza tena mazungumzo ya kusitisha mapigano. Hatua hiyo ni kufuatia upande unaotambuliwa kimataifa kama serikali halali ya Tripoli kufanikiwa kutoa eneo la mashariki ambalo linadhibitiwa na kamanda wa kijeshi Khalifa Haftar, na amekuwa akiushambulia mji mkuu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kiongozi wa Hong Kong ameilaumu Marekani kwa kutokuwa na msimamo katika suala la usalama. Washington imekuwa ikiikosoa Uchina kuhusu namna imepambana na maandamano ya ghasia ya kuunga mkono demokrasia, lakini afisa mwandamizi wa Hong Kong Carrie Lam amesema maafisa wa Marekani wametumia nguvu kupita kiasi katika maandamano ya hivi sasa nchini humo. Wanasayansi wanasema misitu ya zamani ambayo ina utajiri mkubwa wa kaboni imeangamizwa kwa kasi ya ajabu. Kulingana na takwimu za hivi karibuni, mwaka 2019 dunia ilipoteza msitu wenye ukubwa wa kiwanja cha kandanda katika kila baada ya sekunde 6. Watafiti kutoka shirika la Global Forest Watch wanasema Brazil ilikuwa katika hali mbaya zaidi mwaka huo ikilinganishwa na miaka 13 iliyopita. Shirika la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Saudi Arabia linaandaa mkutano kuchangisha mabilioni ya dola ili kudhamini msaada wa dharura kwa nchi ya Yemen iliyokabiliwa na vita kwa muda na sasa inakabiliwa na kuenea kwa virusi vya korona. Mzozo wa muda mrefu ambao Saudi Arabia ni mshirika mkubwa umesababisha asilimia 80 ya Wayemen kutegemea misaada, lakini mashirika mengi ya misaada huenda yakashindwa kuendelea kufanya kazi nchini humo kutokana na uhaba mkubwa wa fedha. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Janga la korona liliikumba Yemen wakati tayari ilishakuwa kwenye hali mbaya, ikiwa imeathiriwa vibaya kwa vita na magonjwa ya zamani kama vile kipindupindu, kuhara na ugonjwa wa denge. Na sasa Yemen inakabiliana na virusi vya korona, hali ambayo watu wengi wanahofia italeta maafa mengi. Khairil Musa anajilinda kama wanavyofanya madaktari wengine kote duniani, lakini anawatibu wagonjwa katika kituo pekee cha kutibu wagonjwa wa COVID-19 katika eneo la kusini mwa Yemen.
Every day is almost like
Kila kuchao hali inazidi kuwa ya kutisha, inakuwa kama filamu hivi. Vitu vinavyofanyika hungewahi kutarajia wala hatujawahi kufundishwa jinsi ya kukabiliana navyo.
Kwa sasa hofu yako kuu ni nini?
I think what we worry about.
Wasiwasi wetu ni kwamba tutapata wagonjwa wengi zaidi kwa wiki zijazo ambao hatutaweza kuwapa huduma ya afya wanayohitaji.
Hakuna mtu anajua idadi halisi ya waliopata maambukizi hapa, kwani vipimo ni kama havifanywi. Maabara hii inayofadhiliwa na shirika la afya ndiyo inatoa huduma, lakini mfumo wa afya wa Yemen haufanyi kazi. Msaada kidogo unaotolewa, lakini haukidhi mahitaji. Hata pesa za kufadhili mpango mkubwa zaidi wa kutoa misaada ulimwenguni haitoshi.
The humanitarian operation is on the
Shughuli za kutoa msaada zimeathirika. Wiki moja kabla ya maambukizi ya kwanza ya COVID-19 kutangazwa rasmi Yemen, tulilazimika kusitisha kutoa marupurupu kwa wahudumu wa afya 10,000 walio mstari wa mbele nchini kote. Tumekuwa tukiwalipa hivyo watu hawa badala ya mishahara yao kwa miaka. Ikiwa hatupati ufadhili tunaohitaji, Operesheni hii itasitishwa.
Watu ambao wamenusurika hali hii mbaya wana hofu. Video kama hii ya mwanamke huyu akilia zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii zinaashiria hofu kuwa ndugu zao wanaopelekwa hospitalini watafariki dunia. Inasemekana watu wengi zaidi watakufa wakiwa nyumbani. Yemen inahitaji msaada wa haraka, huku kila mtu akiwa anakabiliwa na shida nchini kwake. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa unaonya kwamba COVID-19 itaenea kwa kasi zaidi katika eneo kubwa zaidi na kusababisha madhara mabaya zaidi Yemen kuliko kwingine kote duniani. Beryl Ombani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsi. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amesema kwa sasa kuna wagonjwa wanne tu wa COVID-19 nchini humo. Waziri Mwalimu amesema wagonjwa hao wanapatiwa matibabu katika hospitali za Amana na Mloganzila mjini Dar es Salaam. Tanzania ilitoa taarifa ya maambukizi ya kwanza katikati mwa mwezi Machi mjini Arusha, na mara ya mwisho takwimu zilipotolewa kulikuwa na maambukizi 509 kote Tanzania bara na Zanzibar. Watu 21 ndio walioripotiwa kufa kwa COVID-19. Naam, sasa kutoka Dar es Salaam naungana na mwandishi wetu Sammy Awami kwa taarifa zaidi. Sami, serikali ilitangaza kufungua shule na vyuo nchini kote Juni mosi. Wananchi, wazazi, wanafunzi wamepata uzoefu gani wa kurejea na shughuli zao baada ya virusi vya korona?
Kwa kweli waziri, shule ndio zimefunguliwa leo, ni kama siku ya pili tu, kwa hivyo bado uzoefu unaendelea, lakini kwa hatua ambazo zilikuwa zimewekwa katika mashule mbalimbali, ni hatua ambazo zimekuwa zikiwekwa mahali pengi tu nchini, masuala ya kuosha mikono, kuhakikisha watu hawagusi nyuso zao na vitu kama hivyo vimekuwepo vikiendelea kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo hilo inawezekana lisiwe gumu sana, ni kile kiasi tu sasa cha walimu pamoja na maofisa wengine shuleni kuhakikisha kwamba wanasimamia hatua hizi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwaweka watoto salama. Lakini mpaka hivi sasa vitu ambavyo tumesikia kutoka kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wamekwenda shuleni, kwa kweli ni maoni tofauti tofauti, na hii inategemea sana na mazingira mahususi kwa mzazi. Maanake kuna wengine ambao labda nyumba zao ni ndogo, nafasi wanazoishi ni ndogo, na labda mzazi au mlezi anafanyia kazi hapa hapo nyumbani. Kwa hivyo wanapohitaji kufanya kazi, watoto wako hapo. Kwa kweli nyakati zingine panakuwa na changamoto zake. Kwa hivyo fursa hii sasa ya wanafunzi kurejea shuleni inawezekana ikasaidia katika eneo moja au lingine, hata kama baadhi ya wazazi bado hawana uhakika sana kwamba huko shuleni patakuwa na usalama kiasi gani, hata kama zimekuwepo mbinu mbalimbali au mambo mbalimbali ambayo yamewekwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wako salama shuleni. Kwa hivyo ni maoni mbalimbali, wenye wasiwasi lakini pia wenye ahueni kwamba sasa kwa namna moja au nyingine wanaweza kupata nafasi ya kufanya vitu vingine pia nyumbani.
Na Sami, ukizungumzia mikakati ambayo imewekwa katika baadhi ya mashule na vyuoni, ni mikakati gani hasa vyuo wenyewe, tuseme kwa mfano kama vyuo imeweka kuhakikisha kwamba kuna usalama wa aina fulani?
Yako mambo ambayo wazazi walipaswa kuyafanya kwa watoto wao wakati wanakwenda shuleni, lakini vipo vitu ambavyo vimefanyika shuleni. Kwa mfano vitu kama vile barakoa, hivyo ni vitu ambavyo vilitakiwa kutoka nyumbani, pamoja na vifaa vingine ambavyo vinasaidia au vitu ambavyo vinasaidia kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili, vitu kama vile mbalimbali ambavyo vinatumika kusaidia kuandaa vyakula au vinywaji ambavyo vinaongeza kinga ya mwili. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vilitakiwa kutoka nyumbani, lakini pia kuna mambo ambayo shuleni kwa mfano ameweka kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo shuleni ili kwamba wanafunzi wanawe mikono yao, kuhakikisha kama vile kwa mfano vitu kama vile masuala ya kupeana nafasi labda unapokuwa shuleni na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo unapokuwa darasani, hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika shuleni. Kwa hivyo ni jitihada za ushirikiano kweli, nafasi ya mzazi na mlezi kutoka nyumbani, lakini pia nafasi ya walimu na maofisa wengine shuleni kuhakikisha kwamba sasa watoto wanapokuwepo shuleni, hasa wale ambao wanakaa pale pale shuleni, basi wanakuwa katika hali ya usalama zaidi.
Asante sana Sammy Awami kutoka Dar es Salaam. Naam.
Huku maambukizi ya COVID-19 yakizidi kusheheni Afrika, wataalamu wa kiuchumi wanaonya kuwa huenda bara la Afrika likakumbwa na mporomoko wa kiuchumi mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 25. Mwandishi wa BBC Vic Chege amekuwa akizungumza na wafanyabiashara ili kujua jinsi walivyoathirika wakati wa janga hili la korona.
Saruji. Kila nchi inaihitaji ili kukua, na ilikuwa sehemu muhimu ya mipango ya ustawi ya taifa la Kenya. Mipango hiyo sasa imesitishwa kwa kiasi kikubwa na janga la virusi vya korona na mataifa kuwa chini ya sheria ya kutotoka nje. Mwaka jana, Kenya iliuza ng'ambo zaidi ya tani 40,000 za saruji. Mwaka huu kima hicho chatarajiwa kuanguka kwa theluthi moja. Umoja wa Mataifa unasema kwamba kwa muda wa miezi 6 ijayo, Wakenya zaidi ya milioni watakumbwa na uhaba wa chakula iwapo hali hii haitabadilika. Serikali sasa imeanzisha mradi wa kuchangisha fedha ili kukabiliana na janga hili la ugonjwa wa COVID-19. Hii ni kampuni ya Simba Cement, mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa saruji. Mmiliki wake Narendra Raval almaarufu Guru ametoa hisani ya kuwalisha wafanyikazi wake 6,000 pamoja na jamaa zao kupitia mradi huu.
Sahi sisi napatia chakula kwa kila siku kwa 100, watu kama 100,000 kila siku, lakini taka ongeza mpaka milioni 1, lakini sisi najaribu nafika kwa milioni 1 within 2 months.
Leo nimepata chakula na sikuwa na chakula kwa sababu ukienda hata kuuliza kibarua hakuna kibarua, unaambiwa bado bado ugonjwa iko, hakuna kazi, twende tungoje.
Familia yangu tunaishi mimi na watoto wangu watatu. Hiyo chakula yenye nimepata leo itaenda kuchukua kwa muda ya wiki moja.
Nchini Nigeria hali ni sawa, kila mtu anataka tu kujiendeleza. Nchi hii kutoka jadi imekuwa ikitegemea usafirishaji wa mafuta ghafi, lakini kukosekana kwa ustawi wa soko la mafuta ghafi kumelazimisha nchi kuangazia sekta tofauti. Kampuni moja sasa inaongeza mapato yake kwa utengenezaji wa dawa kutoa matibabu yanayohusiana na kupunguza makali ya virusi vya COVID-19. 90% ya viungo na malighafi zinazotumiwa hapa hutoka China na India.
Lockdown started in January in China.
Wakati China ilitoa amri ya kutotoka nje na kujitenga, kampuni nyingi hazikuwa na njia mbadala ya kupata vifaa hivyo muhimu.
They were unable to ship. It is today that I'm just signing the document for it to be cleared.
Neimeth iliagiza vifaa mnamo Januari na ilichukua hadi mwezi Mei ndipo vikawasili.
The drugs arrived in the late. We have lost almost 5 months.
Mtazamo wa kiuchumi katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara unatia wasiwasi. Makampuni yameanza kutumia mbinu mpya ili kusaidia watu kujitenga hata wakiwa kazini. Hii ni kama kutumia mitambo inayojiendesha au ukipenda automation. Kwa sasa mabadiliko haya yatagharimu pesa nyingi, lakini baadaye yatakuwa na manufaa. Vic Chege nikiwa kaunti ya Machakos, Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya imevuka kiwango cha maambukizi ya watu 2,000 ya wagonjwa wa COVID-19 kufuatia matokeo ya vipimo vya watu 72 kukutwa na virusi vya korona kati ya watu zaidi ya 1500 waliopimwa saa 24 zilizopita. Kwa sasa Kenya ina maambukizi 2093. Jumla ya sampuli 80,000 zimefanyiwa vipimo mpaka sasa. Na sasa hivi tunaungana na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Nairobi kwa taarifa zaidi. Ferdinand, matokeo haya yanaonyesha kuongezeka kwa maambukizi mapya. Kuna maelezo zaidi yametolewa kuhusu hali hii?
Naam, hii leo Wizara ya Afya ilisema kwamba baada ya watu wengine 72 kupatikana na virusi hivyo hii leo, ni ishara tosha kwamba visa vya virusi vya COVID-19 sasa vimeingia mitaani, na hasa wasiwasi mkubwa ni kwenye vitongoji duni ambako kuna idadi kubwa sana ya watu, na serikali imezidi kutoa wito kwamba watu sasa wazidi kujitahadhari, maanake inaonekana kwamba virusi hivyo vinazidi kuenea. Kwa wiki chache zilizopita, serikali ya Kenya imekuwa sasa ikiwapima watu zaidi wasiopungua 2,000, karibu 2,000 na 3,000 kila siku, na kila wanavyozidi kupima watu ndivyo inaonekana kwamba kuna watu wengi sana ambao tayari wana virusi hivyo.
Na Farida, tukiangalia hasa kuhusu Uhuru Kenyatta, kuna taarifa kwamba pengine huenda akaondoa hii marufuku ambayo ipo kufikia mwishoni mwa juma hili. Wenyewe haya mazingira, kuna mazingira sawa kwa kweli kwa hali hii kubadilishwa?
Ni suala ambalo watu wamekuwa kuiuliza kila siku na ni suala ambalo pia linaleta hofu kwa wengine. Maanake bila kuficha ni kwamba kuna watu, inaonekana kuna maelfu ya Wakenya ambao tayari wana virusi hivi, lakini Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba baada ya kufungia Kenya kwa karibu miezi mitatu sasa, kwamba uchumi wa Kenya uweze ukastahimili kuendelea kufunga tena. Ilivyo sasa ni kwamba ikifika saa 1 kila mtu nchini anafaa kuwa ameingia nyumbani na hadi saa 11 asubuhi. Miji ya Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi na Mandera pia watu hawezi kuingia wala kutoka. Kwa hivyo usafiri ulikuwa umesimamishwa. Utalii hapa nchini Kenya bado pia umekoma, maanake pia usafiri wa ndege kutoka nje ulizibwa, na huku ndani pia ni usafiri tu wa mizigo. Kwa hivyo na maelfu ya watu wamepoteza kazi zao, na kuna kampuni nyingi sana ambazo pia zimefunga, na hasara inaelekea sasa ni mamilioni ya madola. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba kwa nikikumbuka akitoa hotuba yake ni kwamba Wakenya sasa haitakuwa wakisubiri ni serikali wafungie ili wajitahadhari. Alitoa ishara kwamba huenda akafungua, lakini haitakuwa ni mzima mzima. Huenda labda shule zingine bado zitazidi kufungiwa na maeneo mengine pia ya uchumi yakafungiwa, lakini kwa sababu uchumi lazima uendelee, kuna ishara kwamba ifikapo siku ya Ijumaa tarehe 6 kuna marufuku kadhaa ambazo zitaachiliwa ili uchumi uanze kuendelea tena.
Ferdinand, haraka haraka, leo kumekuwa na maandamano mjini Nairobi katika ubalozi wa Marekani. Nini habari zaidi?
Bali ni kwamba Wakenya walitaka kujiunga na watu wote duniani ambao sasa wanapinga ukatili wa polisi kufuatia mauaji ya Floyd kule Marekani, na walienda katika ubalozi wa Marekani na wakapiga magoti na kuonyesha mabango kwa serikali ya Marekani, na waliweza kumtoa balozi wa Marekani hapo nchini ambaye alikiri kwamba ni makosa ambayo yalitendeka na kwamba Marekani itafanya yote kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa wale ambao walifanya makosa hayo.
Naam, asante sana. Ni Ferdinand Omondi akiwa Nairobi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Sasa inafahamika kuwa Marekani haijawahi kushuhudia vurugu za kibaguzi kwa kiwango kikubwa kama hivi tangu miaka ile ya mwisho mwisho wa miaka ya 60 baada ya mauaji ya Martin Luther King. Shirika la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Saudi Arabia linaandaa mkutano kuchangisha mabilioni ya dola ili kudhamini msaada wa dharura kwa nchi ya Yemen iliyokabiliwa na vita kwa muda na sasa inakabiliwa na kuenea kwa virusi vya korona. Na kwa habari hizi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa, na kutakia siku mwema. Kwa heri. Mimi ni Wazir Khamsin.